Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah الملك القدوس السلام، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله سيد الأنام إمام المتقين وقائد الدعاة والمجاهدين، أرسله بالهدى ودين الحق فبلغ ودعا وبشر وأنذر ونصح وجاهد وصبر وصابر، فكانت حياته كلها في الدعوة والجهاد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الذين بذلوا أموالهم وأنفسهم في الجهاد، فرضي الله وأرضاهم ومن حمل راية الجهاد في سبيل الله من بعدهم إلى يوم الدين. Amma ba'du, ndugu katika imani, kwanza kabisa tunamshukuru Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa tunamtakia ziada za heri kiongozi wa umma huu nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kama nilivyokuwa nasema katika darasa zetu hizi ya kwamba tumeamua kuingia katika mlango mmoja muhimu sana ndani ya maisha yetu, mlango ambao tukiutumia vizuri basi kuna mafanikio makubwa sana, lakini tukikosa kuutumia ipasavyo, hasa hasara kwetu inakuwa kubwa sana. Mlango huu tulisema watu wanaopinzana na Uislamu walikuwa hawaupendi Uislamu na Waislamu. Yale mambo mazuri na muhimu kwa Waislamu yatakayoleta tija katika Uislamu na Waislamu, mara nyingi huwa hawayakubali yajitokeze au yawe yanafanyiwa kazi. Ikiwa ni kitu basi watakifanya kisiwe, ikiwa ni kitu watakifanya kisiwe, ikiwa ni msaada basi watafanya maarifa msaada huo kuuzuia usiwe. Haya si mageni kwetu sisi Waislamu katika karne hizi tunazoishi, si mageni mambo haya, ni mambo ambayo yamo katika kumbukumbu ya Uislamu ambayo sisi huwa hatuna jipya isipokuwa huwa tunatizama hizi kumbukumbu ambazo zilikuwa zimepita nyuma, kuanzia kwa mitume, rehma na amani ziwawie juu yao, pamoja na sahaba. Tulisema mlango ambao tulikuwa tunaufungua na tunaendelea kufungua ni mlango wa neno moja ambalo ukilitamka utaliona ni la kutisha, kwa sababu limetengenezwa hivyo ndio linatisha, lakini kumbe lina faida kubwa sana kwetu sisi kama ni Waislamu. Na kumbe kama tungelifahamu vizuri tokea mwanzo, tungelikuwa tuko mbali sana. Neno linaloitwa jihadun, ambalo kalibashiria Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu amezinunua nafsi za waumini, nafsi kazinunua Mwenyezi Mungu nafsi za waumini, kazinunua nafsi zitakazotoka kwa ajili ya hii neno hili, kwa ajili yake, kwamba ameziwekea uhakika kwamba atazilipa pepo. Kwa hili neno tunalozungumza sasa hivi ambalo limefanywa wewe uwe una wasiwasi hata kulitamka, unaogopa, unaweza kutamka maneno mengine mazito, lakini neno jihad kwa kweli linakuwa ni neno kubwa sana.
Kumbe bwana, sivyo ilivyo, uhalisia sivyo ilivyo. Tumesema kwamba jihad ina mawanda mapana kabisa ambayo tumeshaanza kuyaona vile yalivyo, na mawanda haya kama tutayatumia tutapata fadhila chungu mzima. Lakini waliokuwa hawapendi Uislamu na Waislamu, baada ya kuwafahamu haya, wameziba mlango huu. Kwa hiyo tumekuwa sasa hivi tiro, hatuna lolote katika dini yetu, tumo tu, imekuwa kama ni bendera inayofuata upepo, na kila tukitaka kujinasua, basi utaona yakizungumzwa mambo haya ndiyo sasa. Na ukitaka kumuua mbwa basi mpe jina baya tu, mbwa huyu kichaa, mbwa huyu mwendawazimu, mbwa huyu hivi, utaona watu wanavyompopoa mawe. Basi na watu wakisha kujitokeza, wakianza kutaka kufumbua watu, kuondoa watu katika kiza, kuwekea kwenye sehemu iliyokuwa sawa, basi angalia wataka kuanza kutoa majina. Kwa hiyo wewe unarudi nyuma hivi, unaliacha jambo hili ambalo Mwenyezi Mungu linamfurahisha sana sana sana. Malipo yake mtu anamlipa pepo, kalima jihadi ikiwemo katika moyo wako, lakini sio jihadi hiyo uliojengwa wewe ikawa unaogopa hata kutamka, sio hiyo. Hiyo ikibidi wewe ndio wa kwanza utakapokuwa ushafahamu wajibu wake na fadhila zinapokuwa zinapatikana, ikibidi hiyo wewe ndio wa mwanzo, kwa sababu tayari ushajenga imani kwa neno hilo hilo, kalima ya jihadi. Kwa sababu neno hilo hilo jihadi lilikuwa tumelichambua, tumelikuta kwanza mtu kuna jihadu nafsi, kupigana na nafsi yake, apigane nafsi yake, ijijenge ile nafsi, awe ni mwenye kutenda matendo mazuri ili imani yake ipate kuwe. Kuna jihadu nafsi ambayo ni nzito kweli kweli, na hii jihadu nafsi muqaddam, inatangulizwa hii. Haiwezekani wewe ukaingia jihadi ukapigana na makufari aliyokuwa wewe mwenyewe nafsi yako mbovu, ndio utajikuta mnapiga tu Waislamu, kwa sababu unakuwa huna yakini unapigania kitu gani, huna yakini. Lakini kwanza iweke hiyo jihadu nafsi ya kuweza kupambana wewe na nafsi yako, ukajikataza, alafu ukajiamrisha vizuri, ukafuata yale anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usichukue tu moja kwa moja tafsiri ya neno jihad kama vile wanavyotafsiri watu, ikakupelekea wewe ukakosa mambo chungu mzima, ukakosa fadhila chungu mzima, ukakosa daraja na utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunatoka huko, ndo tunafanya hivi ili tutoke huko tupate tuamke. Sasa subiri hao wenye kuamsha, usikilize hao majina atakayopewa. Kwa nini? Kwa sababu watu wanajua hawa sasa wanataka kuwapeleka pahala fulani, wanataka kuwatoa kule kwenye udhalilifu, wanataka kuwapeleka kwenye nuru. Na waliokuwa wapinzani wa Uislamu hawataki kuona Waislamu wanaingia katika nuru, hawataki hata siku moja. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alitamka maneno haya, twendeni kidogo kidogo mpaka tufike pahala ili neno likitajwa tu tunajisikia raha, hamna tena hofu. Kwa sababu wewe akikupeleka kwenye zile fikira zake za ukatili si na nini na nini alivyotafsirie, wewe hupo kabisa. Wewe si nyingine uko kwenye jihadi ya tungule, wewe si nyingine uko kwenye jihadi ya maboga. Ushafahamishwa hapa namna gani ya kuweza kuuhami Uislamu katika njia zote. Usipelekwe tu kwenye upanga tu, usipelekwe tu kwenye bastola tu ukadanganywa ukaona hii. Hapana, rudi vizuri katika Uislamu. Na ndio maana tunafanywa mpaka tusilijue neno hili nini hasa maana yake. Allah anasema walladhina jahadu fina, wewe sio mchezo bro. Walladhina jahadu fina, wale wenye kufanya bidii, wenye kujitahidi, fina, kwa ajili yetu sisi. Na Mwenyezi Mungu anapotumia wingi, jamu ile jamu litadhim, sio kwamba kuna wingi wengi, jamu ya kujitukuza mwenyewe Mwenyezi Mungu, jamu ya kujitukuza ndio utamsikia anatumia sisi tumefanya, sisi tumefanya hivi, wanafikiria kuna wingi wengi. Mwenyezi Mungu mmoja tu. Walladhina jahadu fina, wale wenye kufanya bidii, wale wenye kupigania dini kwa ajili yetu sisi. Sikiliza Mwenyezi Mungu asema lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza, wallahi tutawaongoza sisi katika njia zetu, tutawaongoza, anasema Mwenyezi Mungu, lakini wafanye bidii kwa ajili yetu sisi. Utaona Mwenyezi Mungu mambo anowapa, utaona Mwenyezi Mungu nusra anowapa. In tansurullah yansurkum.
Utaona Mwenyezi Mungu anawafanyia mambo mazuri mazuri, kwa sababu mioyo yao iko kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi inatoka kwa Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu. Tega sikio vizuri usikilize. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema, rehma na amani zimshukie juu yake, man radhiya billahi rabban, yoyote mwenye kuridhia kwamba Mwenyezi Mungu ndio Allah, ndio mlezi wake, karidhia hivyo kwamba Allah, kwamba Mwenyezi Mungu ndio mlezi wake, ndio mola wake, wa bil islami dinan, na huu Uislamu ndio dini yake. Mwenye anajua sasa dini yangu Uislamu. Kwanza karidhia kwamba Allah sio sanamu, kwamba kalitengeneza mtu alafu analiabudu. Ana akili timamu, anaitwa profesa, akasoma, anakwenda kununua sanamu, yeye mwenyewe anakwenda kununua sanamu, yani akili za matope, anakwenda kununua mwenyewe sanamu halafu analiabudia, analita Mungu, akitoka analiomba, afu anaenda kazini. Tena huyo ni msomi, huyo msomi ana mapungufu. Wewe umesema maneno haya, maradhiya billahi rabban, mwenye kuridhia kumridhia Mwenyezi Mungu kuwa ndio Mola, wa bil islami dinan, na huu Uislamu ndio dini, ndio dini yako, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasulan, na Nabii Muhammad rehma na amani zimshukie juu yake, ndio mtume, mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo funga sasa maneno ya mtume asema hivi, wajabati lahu aljanna. Kasema hivyo, wajabati lahu aljanna. Sahaba zipo zimetulia zinamsikiliza mtume anasema maneno haya. Anasema kwanza, sikiliza maneno anasema, man radhiya billahi rabban, yote mwenye kuridhia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio bwana wake, ndio mola wake, wa bil islami dinan, na Uislamu ndio dini yake. Karidhia hivyo mwenyewe, Allah mola wake, Uislamu ndio dini yake. Wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na Muhammad rehma na amani zimshukie juu yake, rasulan, kwamba ndio mtume wake. Mtume anasema wajabati lahu aljanna, mtu huyo imemwajibikia yeye kupata pepo. Kasema hivyo. Abu Said al-Khudri aliposikia maneno hayo anasema faajiba laha Abi Said, akastaajabu sana Abu Saidi, kastaajabishwa, maneno hayo tu ndio hayo tu, mtu huyo imemwajibikia pepo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamsikiliza vizuri sahaba yake anaposema ndio hayo tu. Fakala, akasema Abu Saidi, aidha alayya ya Rasulullah, na kuomba urejee tena kuyatamka ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na kuomba urejee tena kuyatamka maneno ndio hayo tu, mtu imemwajibikia pepo, hayo tu. Aidha ya Rasulullah, na kuomba uyarejee tena, useme tena nisikie. Aidha alayya, nirejesheni ya Rasulullah, ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam faadaha, akayarejea, akalirejea neno hilo. Faadaha alayhi thumma qala, akalirejea neno hilo kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa hapa ndio ninapotaka wewe utulie, tizama kalimatu aljihad, na vile tulivyokuwa tumedanganywa tukashinda kupata pepo kwa neno hili aljihad. Aljihad, kufanya bidii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutupa juhudi zako pa maidani maidani, pa msaada msaada, pa ilmu ilmu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea akasema, wa ukhra, na jengine maswahaba zangu, lipo jengine, wa ukhra, na jengine, yarfau Allahu biha alabda mi'ata darajatin fil janna. Hilo jengine hilo, sikiliza, yarfau Allahu biha, anamnyanyua Mwenyezi Mungu mja kwa alabda, mja kwa neno hilo au jambo jingine hilo, mi'ata darajatin fil janna, daraja 100 ndani ya pepo, daraja 100 ndani ya pepo. Pepo na daraja 100, baina daraja na daraja Ni baina mbingu na ardhi, daraja na daraja baina ya mbingu na ardhi. Sasa tizame mbingu ukubwa wake na tizame ardhi ukubwa wake, na daraja 100. Na hii zote Mwenyezi Mungu amemwandalia yule mujahidina fi sabilillah, mwenye kufanya bidii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika yale mawanda alikuwa tumeyatawanya. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam wa ukhra yarfa'u Allahu biha al-'abda mi'ata darajatin fil janna, na jingine anamnyanyua Mwenyezi Mungu mja daraja 100 ndani ya pepo, ndani ya pepo. Ma baina kulli darajataini, baina ya kila daraja mbili, kama baina samai wal ardi, ni kama baina ya mbingu na ardhi. Qala, yule sahaba ya maneno alipokuwa amesema akasema, wama hiya ya Rasulullah, ni lipi jengine hilo mtu anapata daraja hizo, ni lipi hilo jengine? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, qala, akasema Mtume, aljihadu fi sabilillah. Akarejea tena aljihadu fi sabilillah. Sasa hii aljihadu fi sabilillah ni kweli maana yake uchukue upanga ukapiga mtu pale nje au ukampiga mtu tu pale nje, ndio maana yake hiyo, ndio maana yake hiyo tu. Hiyo unafanya wewe kuogopa kulitamka neno hili ili ukapata uzima utakaokusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ikiwa ni maana yake moja itakapostahiki kisheria kwa utaratibu wa dini yako ya Uislamu, sio kurupuke tu. Maana kuna watu wanafikiria hii dini ya Uislamu haina taratibu. Dini ya Uislamu ina taratibu. Dini ya Uislamu ina taratibu. Atokezee mtu amuue mtu pale, mwanao anamuokoa, anampiga upanga. Uislamu ulikuruhusu yule kwa sababu kamuua mwanao pale kwa upanga? Ulikuruhusu Uislamu wewe uchukue upanga umpige nao yule pale? Ulikuruhusu hivyo? Uislamu una taratibu zake. Na ndio maana kwa sababu hatutaki kusoma huu Uislamu, ndio maana sasa hivi yale mambo mazuri na ya haki sisi hatutaki kuyafanya au hatuyajui, naweza tukasema hivyo. Mtume akalitaja jambo jingine ili hapa anasema aljihadu fi sabilillah, kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila zake ni kubwa sana, fadhila zake ni kubwa sana. Hujaingia katika maidani, umemwandaa tu mtu yeye akapata uwasa wa kuingia katika maidani. Na hapa chukua kiasi. Kiasi manake kumesemwa hivi, alafu unatolea mfano hivi. Chukua kiasi, huyu tumfanye ndo anamwandaa kivita rasmi baina Makureishi na Waislamu wanapigana, yeye ndo anamwandaa rasmi. Wewe hapa sasa hivi hamna kitu hicho. Sasa wewe hapa chukua kiasi, sikiliza, huyu hapa yeye anaandaa tu, hajaenda vitani. Hadithi kutoka kwa Zaid ibn Khalid radhiyallahu anhu sema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, qala, amesema Mtume, man jahaza ghaziyan, yoyote mwenye kumwandaa mpiganaji, yoyote mwenye kumwandaa mpiganaji, wewe chukua kiasi, yoyote mwenye kumwandaa mpiganaji fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad ghaza, huyo wa Mwenyezi Mungu anamuhesabu na yeye amepigana, jinsi anavyotaka Mwenyezi Mungu watu washughulike na dini yake. Wewe umetoa tu kipando, nenda ya Rasulullah, mimi mguu unaniuma, nimeumia. Huyu hapo anatengenezwa watu. Hii hapa nimetoa mimi, natoa ya Rasulullah farasi wangu watatu, natoa huu hapa upanga wangu ya Rasulullah, konde yangu mitende ile kule, kesho nakwenda kuchuma tende zitachukuliwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wapate kile chakula. Unaambiwa faqad ghaza, huyo hukumu yake amepigana vita na Ayubu, analipa ujira kama wale wenzake walikuwa kupigana vita. Umeona hiyo kalima jihad ndio tafsiri hiyo kwa njia moja. Sasa ifanyie kinyume chake. Hawa ghazia ya vita vya kupigana baina ya Waislamu na makufari, ichukue sasa hii kalima jihad, ichukue pale pale, ipeleke kwenye mlango wa elimu. Mlango wa elimu, tuenzetu kwenye elimu. We bwana mkubwa una elimu, kuna watu hawana elimu. Ukasema hapa mtaani kwangu hapa kuna maskini wengi sana, hawawezi kwenda kusoma elimu za juu, au hawawezi kwenda kusoma skuli zile za zilizokuwa ziko hai, hawawezi kwenda kusoma.
Sasa nitakachofanya, kwa sababu mimi ninajua physics, mimi ninajua chemi, biology ninajua, acha sasa nifanye jihad. Umeona mlango uliofungwa au ulifungwa, wamefanya wenzetu wamefanikiwa, sisi tuko wanyonge, acha sasa nifanye jihad. Man jahaza ghazian, mwenye kumwandaa mpiganaji. Sasa wewe sikiliza, unamuandaa huyu, mlango uliotumia umetumia babul ilmi, mlango wa elimu, ukawakusanya mtaani. Kama hapa kuna maskini tele wanasoma skuli pata sote hii, wengine wana akili nzuri, hana uwezo wa kwenda kusoma skuli ilizokuwa nini, lakini wewe una elimu, ukaichukua ile elimu yako sasa, ukaamua kufungua pahala darasa, ukaanza kuwasaidia. Allahu akbar, utamfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utafanya kazi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusikae tu hazina tunazo, tusikae hazina tunazo. Hapa hapa chukua kiasi tena, manjahaza ghazian, hapa hapa chukua kiasi tena. Una heka zaidi ya saba, zaidi ya saba za maboga, mihogo na nilizungumza darasa lililopita hivi na hivi. Hujui kama kuna nyumba za mayatima eh? Hujui kama kuna nyumba za watu wanaitwa mayatima, ambalo neno hili ukilitaja linaumiza ndani ya moyo. Mayatima wamefiliwa na baba yao, ndo yatima. Mtu kafiliwa na babake, hujui hivyo. Heka tatu za maboga na kushinda polo tatu za maboga kupeleka kwenye nyumba anaolelewa mayatima. Unashindwa kuwa na utaratibu maalum, ukaenda zako kulima kule, ukawa unakwenda kwenye nyumba zile unapeleka chakula, unashindwa hiyo. Shetani anaichezea nafsi yako. Iko wapi jihadi yako katika dini ya Uislamu? Ulisubiri tangazo kwamba tuingie vitani tukapigane panga? Sikiliza jihadi hiyo ya kuusimamia Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Hujui kama kuna watu wanasimamishwa fee skuli, hawana fee. Hujui hivyo? Allah anakuruzuku neema, unafanya kazi serikalini unalipwa milioni 1.5, milioni 2, unalipwa 800,000. Mtoto anasimamishwa, anatakiwa fee, ende akalipiwe mtihani tu labda ya form 4, labda ya 200,000. Unao uwezo. Iko wapi jihadi yako katika kusimamisha Uislamu? Iko wapi jihadi yako katika kumsaidia ndugu yako wa Kiislamu? Iko wapi bidii yako? Shetani kaingia ndani ya mioyo, tukaona kama kwamba haya sio majukumu yetu. Likachukuliwa neno hili, likaona likitajwa tu unatishika. Aljihad, aljihad, anataka vita. Nani kakwambia wewe bana? Huu mlango umefungwa, ndio nataka tuufungue sasa hivi ili Waislamu wajisikie raha, kila mmoja ajione kama yeye ana wajibu katika kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe chukua kiasi tu hii manjahaza. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akaendelea tena mtume sallallahu alayhi wasallam kusema, waman khalafa ghaziyan fi ahlihi bikhairin faqad ghaza. Na mwingine huyu mwenye kukaa ukhalifa mbadala, kaondoka mpiganaji, kenda kupigana kule kule, akafikwa na madhara, yeye akachukua jukumu la familia ya yule mpiganaji, familia yake kuwa anaishughulikia, anaisaidia, anaipelekea vyakula. Ala, chukua kiasi. Kuna vitu vinaitwa kiasi katika dini. Jirani yako alikuwa na mumewe bibi fulani, ghafla ukaletwa taarifa, bwana fulani, una habari yule rafiki yako amefariki. Ina maana mama huyu anaingia kwenye daraja moja ambayo Mwenyezi Mungu kaizungumza sana ndani ya Qur'an. Unajua daraja gani? Anaitwa mjane huyu. Ina maana mama huyu watoto wake sasa wanaingia kwenye daraja nyingine. Unajua daraja gani? Kaizungumza sana Mwenyezi Mungu, daraja za watoto hawa mayatima. Sikiza hadithi hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umekaa mbadala, kaondoka yule kafa. Na kawaida ya Uislamu, ukiwa mwema unatenda matendo ya kheri, basi unapanda mbegu njema, hata watoto wako watakuja kufanyiwa kheri. Ukiwa shari, tambua hilo. Ukiwa mtu mbaya wa shari, tambua hilo. Ni kanuni imo katika Uislamu. Hizi kanuni mbili mzihifadhi. Ukimfanyia mtu uovu ukamdhuru, akubali Mwenyezi Mungu, haufi, haufi, utapata tabu tu, utazeeka kabla siku si zako. Allah atakuadhibu ni ile adhabu aliyokuwa kumwadhibia viumbe wake.
Na nyingine ukifanya kheri, una watoto wako 7, una watoto wako 4, ukafanya kheri zikawa zinazungumzwa, mashallah mashallah, ukidondoka wala usiwe na wasiwasi. Wallahi watu hawana pa kulipa kheri zile, isipokuwa watu wazima, watu watizama watoto wako hawana pa kulipa. Suratu Kahfi inatutosha, ndio sura ambayo tunaambiwa tuisome siku ya Ijumaa. Mna mambo haya tunayozungumza sasa hivi. Mtume wa Mwenyezi Mungu anakwenda kusimamisha ukuta ambao chini yake mna hazina. Wazee washakufa zamani, lakini wazee walikuwa wema maskini. Ukisikia wema, wamekusanya kila kitu. Kalima wema imekusanya kila kitu kizuri. Allah kamtoa Nabii Musa huko na Al-Khidri, wanakwenda kusimamisha ukuta. Ukuta huu ni wa nyumba, wenyewe washakufa miaka hiyo, lakini kuna watoto bado wameachwa, walikuwa wadogo, mayatima, hawajui kinachoendelea. Ukaenda ukasimamishwa ukuta ule, chini kulikuwa kuna hazina iliyekwa na wale wazee kwa ajili ya kuhifadhi wale watoto. Ndio Mwenyezi Mungu alivyo hivi. Hivi ndivyo alivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutumieni nafasi ndugu zangu Waislamu katika mambo yetu ya dini ili tuweze kupata nusra mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiasi yule anafanya kazi mwenye kukaa mbadala, ukajitahidi ukaweka mbadala tena kwa kheri, faqad ghaza, na huyo amepigana. Na wewe ukakaa mbadala pale, sio mbadala mtu kafa eti mbadala wake tena ukamkewe yeye kisha kufa, mkewe yule uko kwenye eda, ukawa unapiga cross unataka kufanya uchafu. Sio mbadala huo. Mbadala wa hapo ni kwako wewe. Sasa inakujia imani, hawa alikuweko mumewe mzee fulani, maisha yalikuwa magumu, sasa hivi yule mumewe ameshafariki, maisha yakoje? Kwa hiyo wewe unahisi kama una wake wawili ndani ya kifua chako vile. Mwenyewe ukipata kule unampa mtoto wako, peleka nyumba fulani, peleka al-jihad. Kalima jihad ina mawanda ambayo yamefungwa, msifanye nyinyi mkapata kubarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi mnatishiwa tu, msikia nitaja jihadi ile na wewe uko jihad jihad. Hapana bwana. Ibn Qayyim rahimahullah ndio tunasoma mambo yake hayo, kaigawanya 13 vigawanyo, maratib al-jihad 13 kaigawanya vigawanyo, ili utulie nafsi yako, utulie nafsi yako. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anachokisema chote kutupa sisi ni faida kwetu, na haya akayasema iwe ni faida kwetu kwa kuyafanyia kazi. Ndio maana tunafundishana haya, kwa sababu hii ni dira yetu kama Waislamu. Kwa hiyo tuondokane na dhana potofu ya kalimatu jihad, tukaona kwamba jihadi ni ugomvi. Hapana, hapana, si ugomvi. Tukifahamu kalima jihadi vizuri, mbona tutakwenda vizuri tu, mbona tutasaidiana vizuri tu, mbona tutaishi vizuri tu, mpaka makufari watatuonea choyo. Hizi nilizokuwa tumezisoma ni hadithi za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sasa vile vigawanyo alivyovitaja Ibn Qayyim, kimoja anasema wa amma jihadu arbabi dhulmi, ama jihadi ya kupambana na wale mabwana wenye dhulma, wenye kudhulumu. Hii walbidai, na watu wa uzushi, watu wa bid'a. Unasikia jihadi hii. Wa amma jihadu arbabi dhulmi, ama jihadi ya kupambana na wale mabwana waliokamata mambo ya dhulma, sale kwenye dhulma yeye yupo wale. Walbidai, na watu wa uzushi, uzushi wanaingiza vitu katika dini hii. Walmunkarat, na mambo maovu yale mabaya mabaya yale. Hii Ibn Qayyim anasema fathalathu maratib, hii iko kwenye vigawanyo vya sampuli tatu. Alula, sikiza jihadi yako wewe. Ama jihadi arbabu dhulmi, ya hawa mabwana wa dhulma. Mtoto unajua kama kasimamia dhulma yote, jihadi yake vipi huyu? Walbidai, na wale wazushi wenye kuzusha. Wazushi ni wengi, yanazushwa mambo katika Uislamu, tunaambiwa ni dini wala si dini.
Kwa mfano kama vijana wanatunga yale makasida yale katika harusi, halafu akapanda kwenye maholi, halafu wakawa wanacheza wale vijana wa kiume wanacheza, umeona wanacheza, wanasoma yale makasida yale, wanacheza, au yale manyimbo yale wanaita disco la Kiislamu, wanacheza yale. Halafu mama zetu sisi, shangazi zetu sisi, dada zetu sisi, watoto wetu sisi, ule ni uzushi, haumo katika dini na ile si ibada. Ukienda kwenye definition ya ibada hukuti uzushi kama ule, kwa sababu ule hupati thawabu, badala ya thawabu unapata dhambi. Mama yuko mgongo wazi, shangazi yako yuko kwapa wazi, mtoto wako wa kike baleghe ambaye ana miaka 17 yuko pale anapumbazwa na yule ustazi kama taspika, anasoma maneno pale, anasema kwenye harusi wanacheza kabisa na kata viuno. Iko wapi thawabu ya pale? Sio mchezo thawabu. Iko wapi thawabu ya pale? Iko wapi thawabu ya pale? Halafu kimuuliza hii ni ibada, jawabu linakuja hii ni ibada. Nini maana ya ibada? Hapo swali linakuja, nini maana ya ibada katika Uislamu? Kwa ile si ibada, ule ndo uzushi. Wengekaa kitako kwenye viti, zikaletwa zile kama kusaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho ya Mtume ikaletwa ni hapo, tungebadilisha kauli hii. Watu wametulia, wamevaa stara stara, hawakati viuno kina mama akafuatisha ule muziki wanaocheza na wale kina baba akawa wanakatisha kwa kutumia spika, wanakatisha mama zetu hao na shangazi zetu. Ule ni uzushi, haumo katika dini na ile si ibada. Akikwambia mtu ile ibada, mwambie naomba definition ya ibada, nini maana ya ibada? Unamuuliza, ina maana pale Mwenyezi Mungu analipa thawabu pale yule mwanawake wale, hebu kama unayo muoneshe kwenye simu, hebu tizama hawa kina mama vichwa wazi, migongo wazi, tizama wanavyokata viuno kwa kasida yako wewe unakuwa unaisoma, mtizame na huyo mtoto fulani, tizama nguo aliovaa, unaambia hapa Bwana Mungu analipa thawabu hapa. Niambie, ndio katika hayo mambo tunazungumza ni uzushi. Waondoshe pale, iwepo staha, wamekaa kwenye viti wakatulia huko, wakawa wanaleta vitu mwanana. Tunabadilisha lugha hii, tunaiweka katika upande mwingine. Ndo dini yetu, dini yetu tajiri, dini yetu tajiri. Kwa hiyo wa amma jihadu arbabi dhulmi wal bidai wal munkarat, na mambo maovu maovu yale haya, sema fa thalathu maratib. Alula, ya kwanza ile vigawanyo cha kwanza asema bilyadi, jihadi yako utatumia mkono. Sikiliza uzuri, Ibn Qayyim rahimahullah asema jihadi yako utatumia mkono, lakini utakapokuwa unaweza kutumia mkono. Fa idha ajaza, akishindwa mtu, intakala ila lisan, atahamia kwenye ulimi. Angalia mimi sasa hivi ninavyozungumza hapa, angalia jihadi natumia ulimi kuwafahamisha wale vijana ambao mama zetu wanawachezesha kwenye maholi, tena wanalipa mama zetu kwa pesa wanawakodi wale, alafu wanatunga kasida zao, na kuna nyingine zile Allahumma ajirna minan nar, ni radi kabisa iliyokuwa imewekwa katika swala ya asubuhi, Allahumma ajirna minan nar. Ustaz kakaa, watu wanacheza kina mama na hata viuno, alafu nasema ibada. Usifanye mchezo bwana, usifanye mchezo. Wasingepata mtume tabu, wasingepata tabu kina Bilali, wasingepata tabu kina Hamza, wasingepata tabu kina Mus'ab ibn Umair, wasingepata tabu kina Uthman ibn Affan, wasingepata tabu kina Ali ibn Abi Talib. Hawa wote wasingepata tabu kama ingekuwa ndio Uislamu wetu ndio ule, wangekuwa na katu wanampepea Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanampepea tu, sio Uislamu ule. Na hawa walikuwa wanajua raha vile vile, walikuwa wanazijua na sherehe walikuwa wanafanya hawa wote, nikutajia sherehe walikuwa wanafanya, ndio ile sherehe ile. Ndio katika hayo mambo tunasema ya kupigwa vita, ya uzushi ambayo mtu anaitakidi ni ibada, sio ibada. Ibada achezi mtu uchi. Ibada yetu sisi katika Uislamu hakuna ibada anakuwa mtu uchi, hakuna ibada hiyo, hakuna, hakuna. Si sala hii hapa hii, aje imamu hana nguo na maamuma hana nguo, utasema ibada hiyo? Ndugu zangu, utasema ibada hiyo? Si ibada. Lakini je, kweli ile si ibada? Uyakinifu si ibada ile, asili yake si ibada, ni ibada, lakini umekosea sharti. Mnaona tunavyofunuka sasa hivi kwa sababu tunatafuta elimu. Ni ibada, lakini wameikosea sharti ibada ile, shurutu Pamoja na arkanu na zile nguzo zake kwenye ile ibada uliozikosea, kwa sababu wanasali hawana nini? Hawana nguo, ila ni dharura. Ama dharurati hizi hatusemi masala mengine, hayo milango mingine tena, mambo ya dharurati hayo ni milango mingine, lakini hapa tunafahamishana. Kwa hiyo akishindwa atahamia kwenye ulimi. Fa in ajaza, akashindwa kwenye ulimi, kwa sababu arbabi hawa mabwana hawa wengine wana nguvu, ndio mara ankupoteza huonekani, ankupoteza huonekani kabisa kabisa, wana nguvu. Uislamu wetu umeweka taratibu nyingine. Fa in ajaza, akishindwa, jahada biqalbihi, atafanya jihadi kwa kutumia moyo wake. Anachukia, analia, anamuomba Mwenyezi Mungu, akimaliza sala za fardhi, akinyanyuka kiamu laili, anamuomba, anafunga, anamuomba Mwenyezi Mungu, anamuomba hasa Mwenyezi Mungu. Anachukizwa na jambo fulani analifanya mtu fulani, anaomba hidaya, Mwenyezi Mungu ateremsha hidaya. Angalia, umeona dini yetu hiyo? Umeona dini yetu? Kuna maasi mengine yanaondoka, Mola hatujui yanaondoka vipi. Yanaondoka kwa watu wacha Mungu tu wema, analia tu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amechoshwa na maasi hayo, yanaondoka tu, wanalia tu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hii imepangwa namna hivi, hii namna hivi ndio imepangwa. Kalima jihadi unapata kuifahamu vizuri. Mambo ya bidaa, mambo ya uzushi uzushi, mambo yaliokuwa hayamo, mambo ambayo sisi tunakuwa tunafanya hatutumii elimu yetu ya dini, bali tunatumia matamanio yetu ya msingi hatufanyi. Na mambo chungu mzima ya msingi ya kusimamisha Uislamu, chungu mzima tulikuwa tunatakiwa tufanye, sio mambo kama haya ya uzushi. Uzushi mwingine leo, kina mama pamefiliwa ndani ya nyumba, ati kina mama wanasare kwenye maziko, wanasare sare, kafa mume jana, kafa mume jana, leo asubuhi anazikwa. Wanahudhuria mazikoni kwa sababu mume kafa jana saa 8, wanahudhuria mazikoni hawa wanakuja na sare. Kwenye hitima kuna sare. Uzushi ni ibada, uzushi ni vitu ambavyo havimo katika dini yetu, havimo, lakini tunavifanya uzushi. Tena hapo kishindo, kishindo, kina mama unawakuta ale kishindo, anataka sare. Haya sare, kafa Mwalimu Musa. Wewe nilikwambia mimi uje na sare kwenye maziko yangu. Vitu havimo vile, vimezushwa. Hivi nataka vipigwe vita vile vile. Ya msingi nasema tena hatufanyi. Kuna mambo ya msingi kama tukajikaza na sisi angalau tukawa tuna nguvu katika dini yetu. Kuna mambo ya msingi kuliko kama hivi tukajikaza na sisi tukapata nguvu katika dini yetu, tukawa tuna kitega uchumi muhimu katika dini yetu, kawa kinatusaidia, liko katika jambo muhimu kama, lakini hatuna. Sasa iliyobakia tunafundishwa katika dini, wa wajibu ala kulli muslim, ni wajibu kwa kila Muislam ayujahida binawi min hadhihi alanwa'i, kufanya bidii katika kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moja katika aina hizi zilizokuwa tumezizungumza, ala qadri almustata', kwa kiasi awezacho yeye. Wa ayurawidha nafsahu, vile vile na aifanyishe mazoezi ile nafsi yake, nafsi yake aifanyize mazoezi. Wa yuiddaha, na aiandae vizuri, idadan maanawiyan, kwa zana zile za kimaanawi, wa hisi na kihisia, aiandae hasa vizuri nafsi yake, awe yuko katika mtayari liljihadi, kwa ajili ya kufanya bidii katika dini, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika aina nilizokuwa tumezisoma tokea tulikuwa tumeanza zile. Wapi unaweza kuogelea we, pala gani unaweza kukaa we katika yale kwa tumesoma, kwenye elimu, kwenye mali, kwenye ujuzi, kwenye nini upo wewe? Unajitizama kwenye fani, unayo fani? Katika fani unayo, wanahitaji Waislamu, toa fani hiyo, uingie katika maratibu yaliokuwa imegawanywa hapa. Una nini katika? Ndio huna hata kitu kimoja. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani kabisa kabisa, haiwezekani. Unafanyiza uzito. Wenzetu waliambiwa na Mwenyezi Mungu, infiru khifafan wa thiqalan, waliambiwa na Mwenyezi Mungu infiru khifafan wa thiqala, Nendeni mkapigane vita nyinyi, nendeni mkapigane vita hali ya kuwa nyinyi mko wepesi wepesi au mko wazito, bimaana nyinyi ni wazima au wagonjwa, tokeni mwende mkapigane vita. Wajahidu biamwalikum, tena sio hivyo, nendeni mkaipiganie hiyo dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajahidu biamwalikum, pambaneni kwa kutumia mali zenu, iendeeni hiyo jihadi kwa kutumia mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu aya inafunga dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna, kwenda kwenye sura Tauba. Dhalikum khairul lakum, haya ni bora kwenu. Allah anawaambia hivyo, tokeni hivyo hivyo, nyinyi mnaumwa mko nini, tokeni, nendeni hivyo hivyo, mimi nakutakeni, mimi najua kama mnaumwa nyinyi, nendeni. Sasa hivi tunakunywa urojo tu kwenye kijiko hivi. Kuna watu sasa sema hamna jihadi sasa hivi, hamna jihadi. Nakwambia ni jihadi, jihadi mpaka kiyama ipo. Jihadi mpaka kiyama ipo. Kuna hiyo ya kupambana wewe tu, hiyo kwanza, hiyo jihadi nafsi tu kwanza, hiyo ya kupambana wewe tu, hiyo nafsi yako. Hebu tuambie siku ya leo, katika mambo aliyosema Mungu, mie haya siyataki, mangapi ushafanya? Alosema mie haya siyataki, msinifanyie viumbe wangu, kuanzia kwenye macho, haujapiga bodi we, haujawachungulia watu, haujasengenya kwa kutumia macho, pua, haujanusa ulivyoambiwa usinuse, masikio hajasikia, mdomo haujasema, mikono haijachukua, miguu haijenda, tupo haijafanya kazi. Kwenye hivyo vitu vya hisia vyote wote umejivua na siku ya leo. Afu asema jihadi imekwisha, itaendelea mpaka siku ya Kiyama. Hata hiyo jihadul kufaru ipo mpaka leo na itaendelea mpaka siku ya Kiyama, haijafutwa, ndio imo ndani ya Qur'ani. Na ikitokezea hii infiru khifafan wa thikala, tokeni mkiwa wazima, mkiwa wagonjwa na mkiwa wazima, itaendelea vile vile kwetu sisi, mtoke hivyo hivyo mkapambane, ndio anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena ne mwende mkapigane kwa kutumia mali zenu na nafsi zenu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Hii ni suratu Tauba. Fakunu yadan wahidatan, kuweni mkono mmoja hivi, ma ikhwanikum, pamoja na ndugu zenu almujahidina fi sabilillah, wenye kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuweni. Naam, tuihusheni dini yetu. Wanatushinda wale kwa sio Waislamu na sio ndio wenye uoni. Wewe mtizama Usman ibn Affan alipokuwa kuna shida ya maji, tizama alipokuwa Myahudi anamiliki kisima kile, nini kafanya? Angalia wewe, si unafikiria kalima jihadi, wewe ndio jihadi, ndio kachukua upanga tu, nini kafanya? Wanapata tabu Waislamu wenzake, akatizama Myahudi anauza maji. Osmani akakinunua kisima kizima kile, akatoa fi sabilillah, ndugu zake Waislamu wakawa wanakwenda kisima kizima kile, ndugu zake Waislamu wakawa, angalia, anatumia mali hapo, wakawa wanapata amani. Sio nashinda walikuwa sio Waislamu. Juzi kama sikosei, sijui kama ilikuwa tarehe 15, nimeona Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan, Mama Samia, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na shari za mashetani. Limeona alikwenda kufungua kitega uchumi cha Anglikana. Sikiliza hiyo jihadi yetu sisi, hiyo tuna kazi yetu, tunakaa barazani tu, hatuna lolote. Ndio utaona sie sasa hivi yale tulikuwa tunatakiwa sisi tufanye hatufanyi, tuenda kufanya vitu vya ajabu ajabu. Kenda kufungua Dodoma jumba la Waanglikana, thamani yake ile jumba bilioni 8. Bilioni 8 kitega uchumi cha Anglikana, kitega uchumi cha Waanglikana, kanisa hilo na maaskofu walikuwepo. Jumba lina thamani ya bilioni 8. Njoo kwa Waislamu, kiko wapi kitega uchumi chenu? Na nyie mna taasisi zenu za dini na hivi na hivi, ambacho ikitokezea dharura kwa Muislamu ana shida akakimbilia akaunguliwa nyumba yake moto hivi, akimbilie wapi? Ah, mimi Muislamu nikimbilie kwa Waislamu. Kiko wapi kitega uchumi chenu? Tuko kwenye vita tu. Umemsikia yule Sheikh Musa pale, ilikuwa ile asiseme darbatun, asiseme vile Ilikuwa sema darbatan, kwa sababu ile ni mubtada ile, na mubtada siku zote inakuwa marfuu. Yeye pale unaona akafanya, yani tuko kwenye upuzi kama huo, siku zote tunazungumza lugha hii. Yaani tuko kwenye kubishana mambo ya fani tu, nahwu, sarfa, balagha na kitu gani. Tutengeneze Uislamu kama alivyokuwa akiutengeneza wenzetu Waislamu waliopita nyuma. Wametushinda bilioni 8. Ndani ya kila bilioni moja, ndani ya kila bilioni moja mna milioni 1000. Ndani ya kila bilioni moja mna milioni 1000. Watu wametumia bilioni 8 kulijenga jumba linaitwa Safina House. Kalifungua Masamia akatoa speech pale. Hicho ni kitega uchumi cha Anglikana. Dodoma ni kitega uchumi chao hicho. Akatoa speech akasema kwamba viongozi wa dini kwake yeye ni watu muhimu sana, na wamsaidie yeye kulinda maadili ya nchi, wamsaidie yeye kukemea maovu. Huyu muwazi, wamsaidie yeye kulinda maadili ya nchi, wamsaidie yeye kukemea maovu. Anaambia ndio tunaambiwa sote viongozi wa dini, ndio sote tunaambiwa. Lakini wenzetu hapa wameona mbali maskini. Bilioni 8 amelijenga jumba hilo linaitwa kitega uchumi cha kanisa Anglikana, bilioni 8. Anasema askofu, tunatarajia ndani ya kila mwaka litakuwa limeingiza faida bilioni 1, 1 billion faida. Hawatosomesha watu wao kuwapeleka nje wakaenda wakasoma, hawatosomesha watoto wao vizuri. Njoo sisi. Kaja mtu hapa, mtoto wake ana miaka 17, kachanja kuni kimemwingia kibanzi, kenda sijui Muhimbili, katakiwa milioni 6 katika masuala operation kutengenezwa ile jicho lake. Karanda misikiti zaidi ya 40 hapa Zanzibar, hapa zaidi ya 40. Kaambua milioni 6 tukaingia kibanzi cha kuni kwenye jicho, kibanzi hapa chakuja hapa, tumemsaidia kapewa 250,000. Misikiti zaidi ya 35 hata milioni 1 haijafika. Ana banzi kwenye jicho, mtoto wa Kiislamu ana banzi, kachanja kuni limetoka limeingia banzi, eti Waislamu hawana, Waislamu hawana. Kalima jihadi nilikwambia ni imefichwa, imefungwa vizuri, afu ikafukiwa chini ya ardhi, ikapigwa zege, afu ikakaa juu pale. Jihadi maana yake ukatili, jihadi maana yake nini? Sivyo ninakwambieni, sivyo kabisa, sivyo. Leo ninavyoichambua hivi, mtoto yule wa miaka 17 ni wa kumsaidia sisi, kama tungekuwa tuna kitega uchumi tunautazama Uislamu wetu, anakwenda kufanyia operation yule, na mpaka leo anakwenda kufanyia operation yule, anarudi kwa milioni 6 zimetoka kwa Waislamu tu. Baada ya Waislamu kutazama Uislamu wao unawafunza nini? Tumezungushwa zungushwa, tuna lolote. Leo Muislamu akipatwa na tatizo hajui hata akimbilie wapi, kenda zake kazini, kurudi na nyumba kote mwaka moto, hajui aanze wapi. Lakini kitega uchumi bilioni 8, bilioni 8, alafu anasema hizi bilioni 8 tulikuwa bilioni 2 ni msaada wa mashirika yale ya kikanisa yale. Umepata msaada tu wa mashirika ya kikanisa bilioni 2. Angalia wewe umepata msaada wapi? Katika ofisi gani ya dini ya Kiislamu itakayokusaidia? Subutu wewe, ile kofia ulovaa inatizamwa hiyo. Ina thamani ya shilingi ngapi? Ianguke tu huioni. Ianguke tu huioni. Bilioni 2 anasema askofu, anamwambia rais wetu Samia, bilioni 2 hizi ni msaada katika makampuni yao, makanisa huko wamepata bilioni 2. Alafu akamwambia bilioni 3 zetu sisi wenyewe, bilioni 3. Eti kanisa ina bilioni 3, milioni 3,000, misikiti zaidi ya 100. Kuna muumini kaingia kibanzi kwenye jicho, muumini kaingia kibanzi kwenye jicho, pande la kuni, anatakiwa milioni 6. Muumini, ya subhanallah, muumini. Watu wameshindwa, watu wameshindwa, kama si Waislamu kabisa, walioambiwa na Mwenyezi Mungu innamal mu'minuna ikhwa. Tumeshindwa, banzi liko kwenye jicho. Bwana anasema bilioni 2 msaada, bilioni 3 ni kama zetu sisi kanisa, zetu sisi vitega uchumi vyetu, ndio pesa zetu, na bilioni 3 tumetia hapa.
Na bilioni 3 mheshimiwa, hizi ni mkopo wa benki, tumekopa benki, benki imewakopesha bilioni 3, jumla bilioni 8. Safina House imeshamaliza, kafungua Mheshimiwa Samia. Angalia watu hapa. Nyinyi kalima hii jihad mmeweka pembeni, wao wanaifanyia nini? Hebu tujibu kwa pamoja, wao wanaifanyia nini? Kazi. Afu nyinyi pale likawekwa neno jihadi, upanga, maana nini? Kuua. Sio kweli, no, sio kweli. Ina maratibu zake jihadi, na maratibu zake. Hizo maratibu hizo ndo zimefungwa, hazitaki kufunguliwa, tukapata kuishi kwa usalama. Likachukuliwa neno likaonekana kama neno baya vile. Leo profesa anakufa na profesa wake tu, yuko mtaani, msomi profesa anakufa na profesa wake tu pale, hawafaidiki watu na ule profesa aliokuwa nao, hawafaidiki. Leo tajiri anakwenda akhera, utajiri wake anauacha hapa, unavurugwa na watu wengine mpaka watu wanafika kugombana kwenye urithi. Alikuwa hajui afanye nini ule utajiri aliokuwa nao, hajui. Kuna mambo tele alikuwa apewe miongozo tu ya kufanya, tele tele yapo kwa Waislamu wenzake wapate faida na yeye na ule utajiri wake. Lakini huyo akisema akhera, matajiri wangapi sasa hivi tunawapa Zanzibar, tunawapanga kwa vidole, wako akhera na mamali yao yako ardhini hapa, yapo mamali. Matajiri wangapi? Je, tungekuwa tuna mifumo kama hii, tukaishi kama vile ilivyotaka Uislamu, na tukaifahamu hii kalima ya jihadi maana yake nini, tukaifahamu vizuri, tukawa kweli mkono mmoja, sote mkono mmoja, tena katika kila kipande cha ardhi, sio tupo mkono mmoja, ungekuwa mbali sana ndugu zangu, sisi mbali sana. Wasingepita kina mamama hapa wanalia, anakuja msikitini na karatasi analia mtu shida alizokuwa nazo, kabakisha watoto, kafa mumewe, analia nje hapo. Tunasema tunapiga kelele hapa, angalau anapata 35,000, anapata 60,000 na mwadhana. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ndio mambo ya kufanywa, na haya ndio mambo ya kusaidiana, na haya ndio mambo ya kushikamana, haya ndio mambo ya kufanywa, haya ndio mambo ya kusaidiana. Haya na yote haya yanakusanywa, yanaingia kwenye kalima al-jihad na vigawanyo vyake. Watu wametulia, wanapanga tu, leo kitega uchumi hichi, kesho kitega uchumi hichi, kesho kutwa kitega uchumi hichi. Nyie hamna, nyie mpo tu, nyie kama Waislamu mpo tu, kila mmoja kivyake vyake, mpo kila mmoja kivyake vyake, unyonge mtupu. Lakini si wakuwa kama hivi, si kupata tabu tukawa tunaombaomba, hasa ndugu zetu wanawake, namna gani wanavyopata tabu. Kama tungeifahamu kalima tu al-jihad maana yake kwa mawanda, tusifahamu kama vile tunavyotishwa vile, kwa mawanda, vinyambuko nyambuko vyake, vinyambuko nyambuko vyake, tungejikuta ni watu wa msaada mkubwa sana, wenye tukawa tunasaidiana, na mapenzi ingekuwa makubwa sana kama tungeishi katika mfumo kama huu. Maanake ingekuwa ni mambo ni mema hayo, na ucha Mungu ungekuwa karibu, na Mwenyezi Mungu angetusaidia, na nusra nyingi tungeipata. Yasingetokezea mambo ya ajabu ajabu kama haya yanajitokeza sasa hivi. Sasa hivi kuna dini mseto. Hiyo ya dini mseto leo naiacha, sitaki kuigusa, ambayo ishapita hiyo. Subiri mwanao Laila na mtoto wako Abdallah, jitayarishe sasa, anakuja kusomeshwa dini inayoitwa mseto, ishapita mpaka vitabu vyake vishatolewa. Na hapa wamsikia hata mmoja katika sisi viongozi wa dini atakayesimama aseme hili halifai, ni haramu, halifai. Lakini Tanganyika washaanza kule mashehe wote kitu hichi kimoja, wanasema jambo hilo hatulitaki. Yaani kwenye imani hapa ni hatari mno, kwa sababu kwenye imani hapa panakuja hivi, mie chochote kitakachojitokeza na kijitokeze, lakini kwa ajili ya Mungu panakuja hivi. Kwa hiyo watu wasichezee hapo. Watu wamekaa mezani, wamepeleka maoni yao, wamepeleka maombi yao kwamba mfumo huu usipite katika nchi kama hii. Ni mseto. Sio kwa kimya baridi, subira atoe barua tu Mwalimu Musa, kwa sababu anazungumza hivi. Basi subiri watu hao, tutizame hapo, wanatizama hapo, tazama hapo, watu ndio dini mseto. Mwenyezi Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Wa raditu, nimeridhia mimi Mola wenu nilokuumbeni. Wa raditu lakum al-islama dina, Uislamu ndio dini ya haki na ndio dini ninayotaka mimi.
Leo anapelekwa mtoto wako, wewe ukae, wewe tulia tu, mtoto wako Jaafar anakwenda kuchanganyiwa dini, hali ya kuwa una uwezo wa kutumia al-jihad kwa mawanda yake, ulimi, mali, vitu gani maki kama hivyo wanavyotumia sasa hivi. Alhamdulillah, mimi siku hizi kidogo na support sana, na support kwa sababu washajua. Ilikuwa kipindi cha nyuma wanaingia watu huku tu mashia huku tu wanasemea semea baadhi ya mambo, lakini alhamdulillah sasa hivi nashukuru kweli, huku ndo kuna uozo, watu wamelala tu. Dini mseto ya Uislamu. Kuna dini gani ilikuwa haina imani? Dini na imani, dini ndio mfumo mzima, ni imani. Ina maana inatikiswa imani yako. Mtu wako anakuja kwambia kuna Mungu watatu, imani yako inakwambia kul huwallahu ahad Allahu samad. Akaja kwambia kuna Mungu watatu, alafu huku akapoa kitu kingine. Huku anaambia hichi cha huku upande wetu sio kuna miungu mitatu. Huko huku kwa angalia. Ndio vitu vilivyokuja sasa hivi na vishatengenezwa na vipo. Na nani atasemea? Ndio sisi, ndio aljihadi wenyewe kwa mujibu wa tulivyokuwa tunaisoma. Na tumesema kutengenezekewa sisi mambo yetu ni ile ikhlasi ya matendo yetu. Sikiza Umar ibn Khattab huyu hapa radhiyallahu anhu, sema waliyakun kitabu amiri almu'minin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, na iwe kitabu cha Umar ibn Khattab amiri almu'minin, kiongozi wa Islam huyu radhiyallahu anhu, ila qaidin jaishihi Sa'd ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu. Umar ibn Khattab anaandika barua anapeleka kwa amir, anampelekea kwa Sa'd ibn Abi Waqas, yeye ndio kiongozi wa jeshi. Sikiliza Waislamu, sio Waislamu kwa tunashinda kwa maguvu majini, tuna silaha nyingi. Wala usiwe kwa sababu si hatushindi kwa hivyo. Sisi tuna Allah akasema in tansurullaha afmaliza yansurkum, nyinyi mkimnusuru Mwenyezi Mungu, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua vipi vya kukunusuruni nyinyi na kuinusuru dini yenu au dini yake. Nyinyi wenyewe mkimnusuru yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumnusuru Mungu nini? Dini yake, mkasimamia vile anavyotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hapa Omar anamwandikia kiongozi wa jeshi. Sikiliza maneno ya hapa ambayo nasiri kwa tuishi hivyo uone kama Mwenyezi Mungu hajatubadilishia yale mazito yanayotokwaza. Ni haya tuko tunazungumza hapa. Anamwambia Saad ibn Abi Waqas radhiallahu anhu, hayo maneno ni brasa lakum, ni mwangaza kwenu, ni taa kwenu hayo maneno. Famimma jaa fihi qawluhu amma ba'du, na katika yale ambayo alikuwa amekuja ni kauli yake Umar ibn Khattab. Baada haya yote ni hivi, fa inni, mimi Umar nakwambia Saad, amuruka, nakuamrisha, wa man ma'aka min al-ajnadi, na wale waliokuwa pamoja na wewe katika hawa majeshi. Nakwambia hivi Umar, sikiliza, nakwambia hivi Umar, wewe na Saadi, wewe na wale uliokuwa nao majeshi, nakwambia ni hivi, wa man ma'aka min al-ajnadi bitaqwa Allah. Nakuamrisheni jambo la kwanza Saadi, na kwenda kupambana na Warumi. Warumi wana nguvu kijeshi, ni kama Marekani alivyosema. Saadi, nakwambia jambo la kwanza kabisa, taqwa Allah. Nini maana taqwa Allah? Mcheni Mwenyezi Mungu Saadi, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo jambo la kwanza, ala kuli hali, katika njia zote, katika hali zote, mcheni Mwenyezi Mungu Saadi, nakwambia fa inna taqwallahi, hakika ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amdha wa aqwa al-udda, hii imepita na ni yenye, ni zana yenye maandalizi, zana yenye nguvu kabisa na yenye maandalizi ala al-adui, kwa adui. Yani si kumbe tukipambana na adui wa Uislamu, sisi tukiwa ni wacha Mungu, tukafuata taratibu za Mungu vile anavyotaka, Allah mwenyewe anajua vipi atusaidie sisi. Umar anamwambia Saad ibn Abi Waqas, anamwambia maneno haya, anamwambia wa aqwa al-makida, hiyo takwa Allah, wa aqwa al-makida ni mbinu yenye nguvu sana. Hakuna vita visivyokuwa na mbinu, hakuna mpiganaji alikuwa hana mbinu. Wewe si mpiganaji, lakini kwa Waislamu moja katika mbinu yao kubwa katika vita, wanaambiwa na Umar ibn Khattab, wa aqwa al-makida ni mbinu kubwa kabisa, ni kumcha Mwenyezi Mungu fil harbi, katika vita. Umar, wa aqwa al-makida fil harbi, na mbinu kubwa katika vita nawaambia ni kumcha Mwenyezi Mungu. Wa amuruka, na kuamrisha Saadi, wa mamaka, na wale kwa pamoja na wewe, An takunu ashadda ihtirasan, yani uwe unapupa mno, uwe unapupa mno ihtirasan min almaasi, unapupa mno wa kujiweka mbali na kujilinda kutokana na maasi, ya kujilinda kutokana na maasi. Minkum, miongoni mwenu nyinyi, katika nyinyi, min aduwikum, kuliko maadui zenu. Ya nyinyi mnapupa mno ya kujilinda na kujihifadhi katika maasi. Fa inna dhunuba aljesh, sikiliza sasa, anaambia kwani hakika dhambi za jeshi akhwafu alaihim, inakuwa ni nyepesi dhidi yao, min aduwihim, kuliko maadui zao. Yaani wale wakiteleza Waislamu, basi huo ni ushindi kwa wale waliokuwa sio Waislamu, kuliko wao wakiingia katika twaa, inakuwa ni swala gumu sana kupambana nao kwa sababu wamo katika twaa. Akamwambia Umar, anaandika barua anampelekea Saadi, akamwambia wa innama yunsaru almuslimuna, kwani hakika si vingine vyovyote wananusuriwa Waislamu bimaasiyati aduwihim, ni kwa sababu ya maasi ya maadui zao, lillahi, kwa pale wanapomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila, na itakapokuwa sio uasi wa wale maadui zao, basi tunsaru alaihim bifadlina au nunsaru alaihim, tunanusuriwa sisi dhidi yao bifadlina, kwa fadhila zetu kwa tunazo, ubora wetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ninakwambia Saadi, lam naghlibuhum biquwwatina, sisi hatuwashindi wao kwa nguvu zetu. Wasalullaha alauna ala anfusikum, namwomba Mwenyezi Mungu msaada juu ya nafsi zenu. Kama tasalunahu an-nasra, kama nyinyi mnavyomuomba nusra Mwenyezi Mungu ala aadaikum, kwa maadui zenu. Akafunga kabisa. Nani kafunga? Kafunga Umar ibn Khattab barua yake, anampelekea kiongozi wa jeshi. Wewe ulifikiria mkifika huko kata shingo, mkifika huko timba. Sikiliza, takuwa Allah, tengeneni. Na Warumi walikuwa na kila kitu, Warumi walikuwa na kila kitu. Ndio maana kwenye Qur'ani mna suratu Rum inaelezea habari za Warumi, mbinu za kijeshi, mbinu za vita na nini bado. Waislamu ndio kama hivyo unaosikia vipando wanasaidiana kwenye farasi, mtu ana kipanga chake kobutu, inapelekwa barua hiyo. Na sisi tukitaka tutengenee nafsi zetu, tuingieni katika hii jihadi hii ilikuwa tumesema, nani ana elimu, nani ana mali, nani ana mawazo, nani ana kundi, nani ana hivi, nani ana hivi. Angalia, hebu wewe changamanua katika hali ambayo tumeyasema katika haya madaraja haya, utakaa daraja gani uanze kulifanya? Uone kama hatujapata nusra sasa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uone kama dini yetu haijakuwa na nguvu. Lakini tunaenda kuacha vitu kama hivi, wanavichukua watu waliokuwa hawana dini, wanavichukua wanafanyia kazi, ndio hiyo sasa wanatuvuruga mpaka sisi ambao tayari tumeshachagua dini, kwa sababu Qur'an inasema inna dina inda Allahi al-Islam, dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini? Uislamu. Lakini tuna dini, hatutaki kuingia katika dini hii. Ni barua ya Umar ibn Khattab, anampa nani? Anampa Saad ibn Abi Waqas. Sasa kama vinavyokuwa vinakumbusha au vinataja vitabu vya tarehe, vitabu vya sira kwamba ana amira jeshi Rum. Sasa amiri wa jeshi wa Waroma sasa fi asri Umar, katika zama za Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, arsala rajulan min jaishihi, alimtuma mtu kwenda kufanya uchunguzi katika jeshi la Umar ibn Khattab. Jeshi limetulia, akatuma Mroma mmoja, nenda katizame wako vipi, wanafanya mazoezi ya kikomando, wanafanya nini? Nenda katizame kule. Wanapiga push up kwa kutumia mguu mmoja, wanapiga push up kwa kutumia vidole, au wanafanya nini? Nenda katizame. Kapelekwa mtu na Waroma. Kufika yule bwana, falamma rajaa ilaihi, aliporejea sasa kwa kiongozi wake kutokana na yale aliyokuta, qala lahu, akasema wasifan, hali ya kusifu lile jeshi lilokuwa ameliona, wasifan jeisha almuslimin, kulisifu jeshi la Waislamu, anamwambia jituka min indi qaumin, anamwambia bwana wake sasa, kiongozi wao wa Warumi, anamwambia hapa mimi nimekujia kutoka kwa watu qaumin, kwa watu diqaqin, watu wagongaji kweli kweli, si mchezo.
Nimewakuta watu wagongaji kweli kweli, ala khuyulin itaqin, na vile vile kwa farasi ndio wenyewe. Manake natoka kwa watu vita vya chini vya miguu ndo wenyewe na vita vya farasi ndo wenyewe. Akishika walichokuwa nakifanya ni nini? Ama lailu, bwana mkubwa ninakwambia, anamwambia kiongozi wake wa Waroma, ama usiku nilipokuwa ninawatizama, anatoa zile habari. Ama lailu, ama usiku, faruhubani, usiku si mchezo, ni watawa. Sijawahi kumwona mmoja anosinzia sinzia, kila mmoja akafunga mikono kaelekea kibla na munyamunya mdomo. Watawa usiku wanalia na Bwana. Mtume kabla ya kupewa utume au alipokuwa anachanganya na utume, Mwenyezi Mungu alimwambia kumil laila illa qalila, simama usiku kucha uniabudu, nataka kukukabidhi kitu kizito, isipokuwa muda mchache tu. Kumil laila illa qalila. Fanya mchezo siri ya usiku nini? Hawa akafahamu siri ya usiku, anatoa taarifa, anawaambia Warumi, anaambia hawa jamaa nilivyokuwa ninawaona, anaambia usiku hawa jamaa faruhubani ni watawa, si mchezo, anamwambia kiongozi wake. Wa ama nahari, mchana nilivyokuwa niwachunguza hawa nikawatizama, fafursanu, si mchezo, hawa ni wapiganaji kweli kweli wa farasi, si mchezo, ni mabwana hawa. Lahum dawiyun, sifa yetu hiyo. Lahum dawiyun, sifa yetu inayopotezwa hiyo, inapotezwa na Wizara ya Elimu. Sifa yetu inapotezwa na Wizara ya Elimu ikiongozwa na waziri wa elimu, ikiongozwa na walimu vile vile wa skuli. Asema lahum dawiyun, wana sifa, wana mivumo bil Qur'an, kwa kusoma Qur'an si mchezo, kile kitabu chao. Nasikia minong'ono, mivumo inatoka, mivumo kadawiyi nahli, kama mivumo ya nyuki. Watu wanakula Qur'an, Allah anateremsha mambo katika mioyo yao. Hii watoto wetu wako wapi sasa? Ndo kabisa darasa la 4 ana kambi, tafikiri kama anafanya mtihani wa kuingia ndani ya pepo. Darasa la 4 hawaji chuoni, ikifika darasa la 7 ndo ashakata kabisa umeme, hamna chuoni, seuze form 2. Wizara zetu hizi zilikuwa hazitizami kwamba kutengenezwa kwa mtoto ufahamu wake pamoja na heshima na kumpata kiongozi mwadilifu, lazima asimame katika toa ya Mungu. Ataipata wapi? Chuoni, kwenye Qur'ani. Na kuwapata wandazimu watakaokuja kuadhibu viumbe wa Mungu ni kuwavua katika Qur'ani, na kuondoa hikma katika mioyo ni kuwavua katika Qur'ani. Ndio hii ilikuwa imeshuka kwenye nchi yetu ya Zanzibar. Mipango ya elimu hiyo itizamwe vizuri sana, hiyo mipango hiyo. Anarudi kwa bwana wake, anarudi kwa mtawala wake Rome, anakwenda kutoa taarifa, anasema hawa mabwana si mchezo. Anasema usiku ni watawa, watu wamefunga mikono hivi, wanamwabudu Bwana Mungu, anataka nusra. Lakini mchana, anasema wa mchana fafursanun, si mchezo mchana, ni wapiganaji bwana, si mchezo. Ana sifa sawa, lahum dawiyun bilquran, wana mingurumo kwa kusoma Qur'an. Tena natoa mfano kadawi nahli, kama mingurumo ya nyuki, wasipate nusra. Waroma alishangaa, idadi yao walikuwa 250,000, wanapigana na watu 35,000 40,000. Wewe fanya kila mtu mmoja anapigana na watu wangapi? 250,000 cash, ana silaha mtu mpaka za mgongoni. In tansurullah yansurkum. Bwana Allah, fanyeni haya, tuingieni katika darasa yetu hii vizuri, muone kama Mwenyezi Mungu hajatubadilishia. Ndugu zangu, hii mada nilikwambieni pana, nitakuwa naingia kwenye mawanda mawanda mpaka tunawafika watu wanaoitwa tablighi. Mawanda mawanda kama kufungua watu vichwa vile, wapatu wafunguke. Kwa ile neno likitajwa jihadi, ili wewe uone ni jambo la kawaida, usije ukakimbia baraza ukimkuta mtu anazungumza jihadi. Kumbe ina faida kweli kweli kwetu sisi kalima jihadi. Wanafikiria ati kwenda kuchukua panga ukampiga mtu la kichwa ndio jihadi. Unapotoshwa bwana. Elimu yako tunaihitaji hiyo katika Uislamu. Mawazo yako tunahitaji katika Uislamu. Uwezo wako wa mali tunauhitaji katika Uislamu. Una mbinu gani wewe katika Fani unayo na tunaihitaji katika Uislamu. Waislamu wanahitaji wa mtaani kwako, itoe hiyo. Unafikiri wewe unajua kupika chapati, wafundishe na watu wajue kupika chapati. Kazi ndogo hiyo, kazi ndogo hiyo, kuliko hii kuombaomba Ijumaa hii, kuliko hii kuombaomba kila wakati, kuliko hata hii kuokota makopo hii, chupa zinakuwa zishakunywa mtu kisha kunywa maji kisha kunywa nini, kuliko ile. Lakini wewe umefanya jitihada, unajua kupika togwa, ukafanya jihadi, watu wakajua kupika togwa. Ndiyo, ndo Uislamu wetu huo, unaondoa watu katika dhiki na shida. Sote tunafanya haya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na muomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika haki. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fi din wa 'allimna ta'wila wa tafasir warzuqna ittibaa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.